Iqra FM.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Radio Iqra FM Mwanza, tukukaribisha sana kuweza kutazama kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Leo ikiwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Leo ilikuwa ni sikukuu ya Eid el-Adha, sikukuu ambayo Waislamu wengi Tanzania na duniani kwa ujumla huwa wanatekeleza sikukuu hii kwa ajili ya kuchinja wenye vichinjo. Sasa taasisi ya HIZBUN TAHARIRI ni moja ya taasisi ambayo huwa inashughulika na harakati ya Kiislamu yenye lengo la kurejesha maisha ya Kiislamu kwa Waislamu kwa ujumla. Sasa taasisi hii leo hii ilikuwa imeandaa jambo la kuburudika wote kwa pamoja Waislamu. Jambo hili ambalo lilikuwa limefuatiwa na michezo mbalimbali ambayo iliweza kuonyeshwa kwa siku hii ya leo, na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu waliweza kujitokeza zaidi kuweza kuonyesha uwezo wao katika michezo ya aina na aina. Michezo ambayo ilikuwepo kwa siku hii ya leo ili kusudi kuweza kusherehekea vizuri sikukuu hii ya Eid. Ilikuwepo michezo ya riadha ambapo baadhi ya vijana wameshiriki, lakini pia ilikuwepo michezo ya duara, lakini pia ilikuwepo michezo ya kuzunguka viti, lakini pia ilikuwepo mchezo wa vitambaa, lakini pia ulikuwepo mchezo wa magunia, yani kukimbia na magunia, lakini pia ulikuwepo mchezo wa kutembea na kijiko, yani tunda linaweka kwenye kijiko alafu kijiko kile unaking'ata kwa meno unatembea nacho, sasa tunda likiwa juu kwenye kijiko. Mchezo huo pia ulikuwepo, lakini pia kulikuwepo na mechi ambayo pia ilikuwepo mechi kati ya mechi ya bodaboda na Mostadh, mechi ikimalizika kwa sare ya goli 1-1. Wakaenda kwenye mikojo ya penalti ambapo bodaboda walifanikiwa kupata ushindi wa goli 3-1 na bodaboda ndio wamekuwa washindi wa mechi hiyo ambayo leo hii imechezwa. Lakini kwenye michezo mingine hapa, washindi wa michezo mingine hapa, kwa upande wa mchezo wa duara, mshindi amefanikiwa kushinda Abubakari Nasibu, yeye kafanikiwa kushinda. Lakini pia kwenye mchezo wa riadha ambaye amefanikiwa ni Hussein Abdallah, amefanikiwa kuweza kuwa mshindi. Hao ni baadhi ya washindi ambao wameshiriki na wakafanikiwa kuwa washindi wa michezo hiyo. Kila mchezo ulikuwa na washiriki 7, ambapo washiriki hao tumeona wamefanikiwa kushinda na tuwapongeze kwa kila ambacho wamekifanya. Sasa baada ya matokeo hayo na washindi kuweza kupatikana, tuwasikilize washindi nini walikizungumza zaidi mara baada ya kushinda. Tukianza na mshindi wa kuku, yeye akiwa na kuku wake amemshikilia mkononi. Je, ni nini amekizungumza? Baadaye pia wanafuata washindi wengine na wao wakizungumza kwa namna jinsi ambavyo wameshiriki na namna jinsi ambavyo furaha zao za kuweza kushinda.
Kwa majina naitwa Musa Saidi Juma, ni ostadhi wa Madrasa Nurudini iliyoko Nyakato, Mwanza pale National.
Mashindano haya ambayo yamefanyika kwa siku ya leo, tumeona wewe ndio umekuwa mshindi wa wale ambao walikuwa wanakimbiza kuku.
Naam. Sasa
Pengine unajisikiaje kwa kufanikiwa kuwa mshindi wa tuzo hiyo?
najisikia vizuri na nimefurahi sana na wala sikutegemea, kwa sababu hili tukio lilitokea mwaka ulioisha, walituwekea kanga hapa, lakini kila mmoja kufanikiwa kumpata yule kanga na muda ukawa umeisha na kupatikana mshindi, ila wakati huu nilitia nia kwa mara nyingine, Mwenyezi Mungu akinifikisha mwaka kama huu nije tena nishiriki, na nimeshiriki, nimeshinda, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Pengine katika washiriki mlikuwa watu wangapi ambao mlikuwa wanashiriki kukimbiza kuku?
Washiriki nadhani tulikuwa kama watu 6 au 7 hivi tukiwa tunashiriki kukimbiza kuku, na mimi niliingia mwishoni kabisa, lakini nikafanikiwa kuwa mshindi wa kwanza.
Okay. Kwa namna jinsi ambavyo taasisi hii inajaribu kuhakikisha inaandaa mashindano haya, pengine unaweza kuambia neno gani hasa?
Kwa namna
Yaani hawa waandaaji wa mashindano unaweza kuambia neno gani hasa?
naweza nikawaambia neno, Mwenyezi Mungu azidi kuwadumisha na chama hichi kikubwa cha HIZBUN TAHARIRI chenye nia nzuri kabisa ya kusimamisha na kutawalisha dola ya Kiislamu ili iweze kutawala, na wanajumuika katika mjamaa au na watu wakifanya matamasha mbalimbali kama haya yakiwemo na matamasha ya sira. Kwa hiyo tunaombea Mwenyezi Mungu awatimizie lengo lao inshallah.
Okay. Kuku umempata sasa, na leo ndo siku ya Idi.
Huyu kuku pengine target kubwa ni nini hasa? Unampeleka wapi au tunamchinja, tunamla kama kitoweo ama tunamuuza?
Huyu kuku kwa kuwa leo ni siku ya kuchinja na mimi sina uwezo wa kuchinja hata mbuzi, japo tunaruhusiwa kwenye Idi kubwa, ni leo, kesho, kesho kutwa, basi nitatilia nia awe miongoni mwa kitoweo ambao nitamchinja kesho.
Naitwa Abubakar Nasib. Nimeshinda mchezo wa ndani nje.
Umeshinda mchezo wa ndani nje duara.
Ndio.
Pengine ulikuwa na washiriki wangapi katika mchezo wako?
Kama sijawahesabu.
Hujahesabu. Sasa hiyo tuzo ambayo umeipata unaipeleka kwa nani na au unampelekea nani?
Nitawapelekea nyumbani wazazi wangu.
Kuifanyia nini? Unaambiaje watoto wenzako ambao wako majumbani ambao hawajafika leo hii?
Wawe wanapenda kushiriki michezo mbalimbali.
Wanapenda kushiriki michezo mbalimbali. Pengine kwa namna ulivyoshiriki, vipi, ilikuwa ni ngumu kuweza kushinda kwako wewe?
Ndio.
Okay, asante. Okay. Mwingine? Mwingine nani? Njoo na hivyo hivyo vyako, hivyo hivyo vitu vyote hivyo navyo.
Hussein Abdalla.
Sogeza hivi maiki.
Jina naitwa Hussein Abdalla, nimeshinda mchezo wa riadha.
Riadha, huwa unashiriki shuleni riadha?
Ndio.
Na haijakupa ugumu wowote kuweza kushiriki michuano hii?
Ndio.
Lakini unajisikiaje baada ya kushinda sasa?
Kusikia furaha.
Jisikia furaha. Hizo tuzo vipi? Unazipeleka kwa nani? Unampelekea?
Nitaenda kuonyesha nyumbani.
Okay. Vijana wenzako unawaambiaje sasa ambao hawajafika kwa siku ya leo?
Shiriki michezo.
Shiriki michezo. Okay, unapenda mchezo gani zaidi?
Riadha pamoja
Unapendelea mchezo gani?
riadha na mchezo wa mpira.
Okay, asante.
Kidogo.
Aha, mwingine? Sogelea kwa hapa.
Totoa.
Aha, majina yako?
Salome Asmani.
Sogeza hiki, hiki kisogeze hiki. Hiki kisogeze hivi hivi. Aha. Aha, jina?
Salome Asmani.
Salama Asman. Wewe ni mshindi wa mchezo gani?
Kuzunguka viti.
Kapeti.
Kuzunguka viti.
Kuzunguka viti. Je, ulikuwa unahofia wenzako kukushinda leo hii?
Pana.
Ulikuwa umepanga kushinda au ulikuwa hujapanga?
Panga.
Ulikuwa umepanga. Unawaambiaje vijana wenzako ambao hawajafika kwa siku ya leo?
Naambia afike na
Wafike tu. Je, kesho mashindano kama yatakuwepo utakuwa na uwezo kushiriki?
Kesho.
Kama yatakuwepo una uwezo kushiriki? Kwa hiyo zawadi hii unampelekea nani?
Napeleka nyumbani.
Unapeleka nyumbani kwa wadogo zako. Okay, asante. Mwingine? Jina lako?
Kwa majina naitwa Zaituni Yunus. Nimeshiriki mchezo wa duara.
Mchezo wa duara. Unapendelea mchezo gani mwingine tofauti na mchezo wa duara? Mchezo mwingine unaopenda ni upi? Kamba. Kwa hiyo kwa sasa unajisikiaje baada ya kuwa mshindi?
Vizuri.
Unajisikia vizuri. Wenzako unawaambiaje uliowashinda?
Washiriki.
Wale uliowashinda je, ambao mlikuwa mnashiriki wote? Unawaambiaje?
Waendelee kujifunza.
Waendelee kujifunza. Mama unamwambiaje sasa mama ambaye amekuruhusu kufika leo hii? Au unampelekea zawadi?
Ndio.
Okay, asante. Mwingine? Jina lako nani?
Medi Jumanne.
Wewe umeshiriki mchezo gani?
Kwa mfuko.
Wa mfuko, wa magunia. Umewezaje kukimbia kwenye magunia kuogopa kudondoka kweli?
Sikuogopa.
Na wale ambao ulikuwa unashiriki nao vipi wenyewe unawaambiaje wameshindwa kushinda leo hii?
Mimi nawapa pole kwa ajili ya wameshindwa kushinda mchezo huu, inawezekana kushinda.
Okay, umepata uwezo gani wa kukimbia kwenye magunia? Maanake gunia linakuwa limekuzuia miguu yako kujitanua zaidi.
Ni kutumia tu akili na kumshukuru
Okay.
Mwenyezi Mungu.
Okay. Mama, unamwambiaje mama, baba ambao wamekuruhusu kushiriki michezo hii?
Nawashukuru kwa ajili wameniachilia kuja kushiriki mchezo huu.
Okay.
Lakini kwa upande wake mwakilishi HIZBUN TAHARIRI, yeye kazungumzia pia nini lengo hasa kubwa la kuweza kuanzisha mashindano haya, na kwanza anazungumzia kuhusiana na HIZBUN TAHARIRI ni nini maana yake, lakini lengo la mashindano haya ni nini? Tumsikie.
Kwa majina naitwa Hassan Abubakar almaarufu Kishki. Mimi ni mwanachama wa harakati ya Hizbu Tahariri Tanzania katika jiazi hii hapa Mwanza.
Sawa, taasisi inajishughulisha na jambo gani hasa kwa yule ambaye hafahamu?
Taasisi hii kwanza ni harakati ya kiulimwengu, sije ikafahamika kwamba ipo baadhi ya sehemu tu. Hii ni harakati ya kiulimwengu ambayo inafanya kazi ya kurejesha maisha ya Kiislamu kuwa katika mzunguko wa maisha yetu ya kila siku kwa kupitia manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay. Tumeona mmeandaa mashindano haya, mashindano mbalimbali. Lengo kubwa ikiwa ni nini hasa?
Ndio. Mashindano haya ni kaida yetu kuyafanya kila mwaka, na sio haya tu, kuna mashindano kama ya Hijra Cup, kuna mashindano ya Sira na mengine. Huwa tunayaandaa kwa ajili ya kuzindua umma kuifahamu harakati ya Hizbu Tahariri na malengo yake, kwani harakati hii inafanya kazi na umma katika kadhia hii na jambo hili nyeti la kurejesha maisha ya Kiislamu. Kwa hiyo lengo kuu ni kuzindua umma kufahamu kazi ambayo inapaswa kufanywa na umma wakishirikiana na harakati ya Hizbu Tahariri.
Okay. Michezo hii tumeona mmetoa zawadi za hapa na pale ambazo mlizozitoa zaidi, na tumeona vijana wengi wameshiriki.
Ndio.
Pengine washiriki mlitumia mbinu gani au njia gani hasa kuweza kuwapata washiriki?
Na kwenye mbinu ya kutumia kuwapata ni uwalishi, kwa sababu sisi tunafanya kama hivyo hapa, watu wanatufahamu, tunatembea kwenye misikiti, kwenye madrasa, tunashiriki na jamii katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunapowafikishia ujumbe kama huu, na kuna media pia, vyombo vya habari kama awamu hii tumetumia hadi Iqra FM kutangaza maeneo haya, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo linafana, uitikio kila mwaka unazidi kuwa mkubwa. Hii inadhihirisha wazi sisi na jamii tunafanya kazi moja au kukubalika zaidi katika jamii, kwa sababu ili jambo ni la kimaumbile na siku zote maumbile yatafata umbile lililo sahihi. Kwa hiyo ni mahusiano mazuri baina yetu sisi wanaharakati na jamii ndio inayofanya kufana jambo kama hili na kuzidi kuwa kubwa kila mwaka na kila msimu.
Okay. Ukitazama sasa washindi ambao wameshinda, pengine unaweza ukaambia neno gani kwa wewe kama mwakilishi wa chama hiki?
Ndio. Washindi tunashukuru Mwenyezi Mungu, ni juhudi wamezifanya katika kila mchezo, kwa sababu kulikuwa kuna michezo mbalimbali, hiyo iko tofauti tofauti na kila mchezo una mshindi, lakini sisi tunawatambua wale wote walioshiriki hapa ni washindi, ila yule tu ni mshindi katika mchezo husika. Tunaweza kukisema ni juhudi, tunamwombea kwa Mungu na wengine pia wafanye juhudi katika michezo hiyo, kwa kuwa michezo inapambanua akili vijana, watoto na haswa wanaipenda zaidi. Kwa hiyo tunazidi kuwapa moyo, nasi tutazidi kuboresha zawadi zao ili waweze kufurahika zaidi kutokana na ushindi wanaokuwa wamejipatia.
Iqra FM.